Israeli walizunguka sana, ilikuwepo njia fupi ya wao kufika katika nchi ya ahadi, lakini kwa sababu hawakukubali kulitii neno la Mungu na yale maagizo ambayo Mungu aliwapatia wakati wakiwa jangwani, hawakufanikiwa kufika katika nchi ya ahadi. Hiyo ni baadhi tu ya watu ambao walikataa kulitii neno la Mungu katika Biblia na walipata matokeo mabaya ya kutokutii. Mifano hii inatufundisha umuhimu wa kulitii neno la Mungu ili kuepuka na matokeo mabaya na kufurahia baraka zake Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tumeona kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kulitii neno la Mungu. Yako mambo mengi ambayo tunaweza kujifunza, lakini kitu cha niseme cha mwisho au cha muhimu cha kusaidia sisi hapa kulitii neno la Mungu ni kuwa na muda wa kulitafakari na kulisoma neno la Mungu. Hebu tusome tena katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 8.